Kuna mambo mengi sana ya sasa yanaendelea kutajwa, kama watu wakikataa pesa wanaambiwa na pepo mbaya. Sijui pepo mbaya ni nani, nani ana pepo mbaya? Lakini kanisa halisemi mtu asitoe. Kile ambacho kanisa linasema ni mtu asije akatoa ili atununue, si ndio hiyo? Sasa Bwana Gachagua ametoa sadaka yake, hakusema hatujui ni nini ametupatia, kama ni shilingi 1 au ni 100,000 au ni ngapi, kwa sababu yeye anatolea Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Yeye anatolea nani? Sasa lakini mtu akija amechukua milioni 5 anatuambia mimi nakuja kuwapa pesa hizi, na wakati anaposema milioni 5, watu ambao wako kwa kanisa kama 700 wamelala njaa, si ndio? Watu wamelala, na yeye anakuja na milioni 5 anatupatia ya nini? Ni ya nini? Si tukae bila. Kama unataka kutupatia kuja utupatie, kama angekuja na unga labda tungesema tutakula, lakini kuja tu kusema mimi nipatia milioni 5, na unakuja kupeana milioni 5 baada ya kutukana kanisa. That is stupid. Huwezi kuja ututukane, utukane hii, utukane, alafu kesho unakuja utuambie shikeni hii. Kwani sisi ni watoto? We are not children. Bwana asifiwe. We are not children. Na tunasema kanisa halikatai. Alafu kama watu wamesema SHI na SHA ni mbaya, hatusemi ni mbaya, tunasema haifanyi kazi. Kama ni nzuri ingetengenezwa vizuri kwa mpangilio, ili wakati unasema it is now launched, kila mtu akienda hospitali kesho anapata matibabu, au sio? Lakini sasa ni watu wangapi wanakwenda hospitali na hawapati dawa? Wengi sana. And many people are dying because they are, roho zao ni mbaya. Si ndio tumeambiwa? Yeah? Tuna pepo mbaya. Na kwa sababu tuna pepo mbaya, tukienda hospitali basi tunakuendelea kuwa wagonjwa kwa sababu tuna pepo. Kweli tuna pepo mbaya? Wangapi wanasema tuna pepo mbaya? Hakuna. Basi tuseme as a church we are saying the truth, and the Bible tells us the truth shall set you free.